Simba wao wapo upande wa shirikisho barani Afrika. Hapa yapo mengi ambayo yanazungumzwa kwa hivi sasa, lakini hamasa zinaendelea kwa sababu wao wekundu wa Msimbazi wapo hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwanja utakuwa ni Benjamin Mkapa. Wapinzani wao walishawasili siku nyingi tu kwa ajili ya mchezo husika ambao utafuata siku ya Jumapili mara baada ya wale wa klabu bingwa kumalizana na mechi zao. Kwa mzee Masatu, hali yako ipoje kwa siku ya hii leo?
Basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema, nazidi kuimarika. Niko na wadau wenzangu stesheni, tumeshakamilika na siku zinazidi kutamatika, zinakatika baada ya siku. Ilikuwa wiki, leo tunahesabu bado siku ngapi? Siku tatu eh? Leo Ijumaa, yaumu Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili siku yenyewe.
Jumamosi, Jumapili, siku yenyewe.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, Watanzania wote, hususani wana Simba wote, ile Jumapili tuweze kusogea Benjamin William Mkapa.
Bana mzee Masatu, hamasa imeanza kufanyika mapema tu. Ahmed Ally alipotua hapa hakuhitaji kupumzika na akaenda zake Kawe pale kapiga maneno mawili matatu kuelekea siku husika ya mchezo. Mwitikio unauonaje wa mashabiki wa Simba Sports? Sijaona grafu kwenye peji ya Simba Sports ikionyesha mambo yanapanda au kushuka.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mtu mmoja mwenye maadili, mwenye uadilifu. Ahmed Ally, Mungu amzidishie afya na akili na weledi. Hili nilizungumza mimi hapa. Mambo ya kufanya hamasa siku mbili inakuwa ni tatizo. Tuwe na muda wa kutosha. Leo watu wote sisi hapa kuna tiketi zimetoka Ujerumani, na maana hamasa inafika mbali. Si tiketi tumepata kutoka Ujerumani, hapa leo tumepata tiketi sisi. Unanielewa? Kwa hiyo hamasa inaenda vizuri. Hii grafu itatoka kuanzia kesho na kuendelea. Lakini mambo yanakwenda vizuri sana. Ile siku ile ilikuwa ni siku ya ilikuwa ni uchaguzi, lakini pia watu waliitika kwa namna moja au nyingine. Hatukuwa kwenye ule ubora wetu wale mashabiki. Lakini na imani safari yetu kwenye ubora wetu tuna nafasi ya kutosha. Alafu ni weekend. Haina mashaka, haina nini. Alafu sana utajaa kwa sababu tayari timu itakuwa imebaki moja.
Uwanja utajaa
Timu itakuwa imeshabaki moja. Unanielewa?
Na mpaka sasa iliyobaki hapa ni moja. Kwa upande wa shirikisho.
Kwa upande wa shirikisho Simba ni moja. Lakini tunajumlisha kwamba tuna timu mbili kwenye kafu. Tuna klabu bingwa, tuna shirikisho. Lakini tunakwenda kukata behewa sasa. Jumamosi anakwenda kujulikana mtu anayebaki kwenye mashindano ya wenyewe ni mmoja tu peke yake.
Sasa Jumamosi wanacheza Young Africans. Behewa unalikata vipi na haupo kwenye reli hiyo?
Hiyo ndio linakatika tena kwa Tanzania hilo. Linakwenda kukatika lile. Brother, niwaombe wana Simba wote. Simba iko sawa sawa, timu iko vizuri, uongozi uko vizuri, tumebaki sisi mashabiki. Na kama kwa kawaida yetu, jezi ziko bora, zipo bora kabisa. Tununue jezi, tujuane kwa jezi, tujia Benjamin William Mkapa Jumapili tukaburudike. Burudani ya Jumapili ni kubwa zaidi sana, kwa sababu itakuwa na mambo mengi kwamba tayari mwenzetu atakuwa tayari ameshaambiwa wakuye, alafu atakuwa hayumo, tutakuwa tumebaki sisi wenyewe.
Tuanzie kwenye hiyo Jumamosi ambayo umesema kwamba behewa litakuwa limesha katika, hatujui litakuwa la Mazembe ama la Young Africans, lakini kwa namna ambavyo umewatazama TP Englebert Mazembe msimu juzi ambao walikutana na Young Africans, haikuwa rahisi kwa wao kuchukua alama yoyote, sio Benjamin Mkapa, hata kule Lubumbashi. Msimu jana hawakukutana, lakini walijitafuta wakajipata, wakafika hatua ya nusu fainali kucheza na Al Ahly, hatua ambayo waliondokea hapo. Safari hii pia wapo katika fomu ambayo inaonekana kuwa nzuri, lakini hawakuwa na mwanzo mzuri licha kuwa wametoka draw mchezo wa kwanza, mchezo wa pili wamepoteza. Hapa kwa Young Africans, nini ambacho unakiona sasa kwenye huu mchezo? Young Africans anahitaji kufufukia kwenye huo mchezo, vivyo hivyo matumaini ya TP Mazembe yapo kwenye huo mchezo.
Mimi ni washauri watu wa Yanga wangefanya jambo moja la maana sana, kujitoa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Linawezekana vipi?
Unaandika barua, taratibu zipo, unatafuta sababu yoyote ya msingi ya kuweza kutengeneza sababu wakaondolewa kwenye mashindano. Inapokwenda inakwenda kutokea hivi. Brother, huwezi kuwa unakwenda unacheza mechi klabu bingwa barani Afrika hata shot target hata moja huna. Huna?
Shoot on target.
Kila jambo na wakati wake. Yangu unaoizungumzia ya Gamondi na Nabi sio hii. Hii Yanga ya sasa hivi ni ya kawaida mno brother.
Hii ya Ramovic sasa pila
Ni ya kawaida brother, kama dakika 90 haiwezi kufika golini kupiga na shuti moja, unakwenda kuipeleka timu kwa Mazembe. Mikakati Katumbi ndani ya Kongo yote amegoma basi mikoa yote.
Anawaambia wakuye, anawaambia wakuye, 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 Yanga inakuja kufa, wakuye.
Taarifa hizi umezipatia wapi?
Alafu tiketi zote amenunua. Kwa maana watu wanaotoka Tanzania kwenda wanakwenda kuishia nje. Hawezi kuingia.
Wataingia ndani.
Tiketi zimeshatangazwa, zimeshaisha, mnakwenda kuingia wapi?
Sasa kuna watu wa mipango wa Young Africans wameshafika kule kabla hata ya timu.
Tiketi walinunua, kama walinunua tiketi mapema ni sawa, lakini wanapokuambia sold out kwamba tiketi zimeshaisha, basi sasa tiketi watapata wapi?
Yote hao
Yule mwanaume yule kachukua timu yake kampa captain bilioni, anataka pointi 3 kwa Yanga. Hiyo
Hiyo ni hamasa.
Yaani kawaambia padei yenu ya mwaka huu, yaani ya mechi moja bilioni kashampewa captain anayotembea nayo kwenye kambi.
bilioni
Na leo ndio wanarudi kwenye maeneo yao Kongo, sijui wanatokea wapi, wanajua wenyewe na katumbi wao.
Maneno haya mnayazungumza tu kwa Young Africans au mnabakisha maneno kwa mechi yenu inayofuatia?
Ya kufanyaje? Brother, ndani ya klabu bingwa barani Afrika, ndani ya shirikisho barani Afrika, ndani ya CAF, mashindano haya ni ya Simba Sports Club. Hata ukiangalia kirekodi sisi na Yanga tuko tofauti. Leo Yanga anakwenda mwaka wa 3. Lakini mimi tangu 74 nipo kwenye wigo kwenye hili jahazi. Haya mashindano nayajua. Na ndio tulikuwa walishangilia sana kwenye ratiba ilivyotoka. Kwamba bana wakagonga na supu sana. Lakini leo wana Yanga wanatangaza wakiondoka wanasema tuombeeni kwa Mungu, ile mechi ni ngumu sana. Leo Yanga wanakiri kwamba kumbe mechi hizi ni ngumu. Injinia naomba wa Tanzania wawaombee Mungu. Ukimsikiliza Ali Kamwe anasema ni mechi ngumu jamani, tuombeeni Mungu. Leo ndio mechi sio kwa shangilia kwamba hao watu wakaja na supu walikuwa siku wanapangwa makundi.
Lakini Kundi walionyesha kulifurahia na kuona kwamba wanawamudu wale waliopo kwenye Nini hasa ambacho kimeleta ugumu kwa Young Africans kutokupata matokeo mpaka hivi sasa?
leo imekuwaje? Si ndio?
Michezo miwili na inakwenda kucheza mchezo wa tatu.
Kosa kubwa la Yanga walilofanya ni ile kwenye usajili wao. Unanielewa? Sisi tulitegemea wangeboresha timu, mwisho wa siku amekwenda kupeleka wazee ambao wana msaada. Unanielewa? Tatizo la Yanga inasumbuliwa wachezaji, umri umeshakwenda. Uwezi tena kukimbizana, hawana. Unanielewa? Wao wamebaki na majina lakini uwezo wao sio huo. Kwa hiyo ili tatizo la Yanga wao wenyewe wamelitafuta, wameshindwa kutengeneza timu yao. Wao wenyewe wamekwenda kuingia kichwa kichwa kijua kwamba rekodi ya mwaka jana itawabeba. Hakuna cha rekodi tumeandaa. Brother, nimeangalia ngoja, niliangalia mechi kati ya TP Mazembe na Al Hilal. Yanga apata hata goli la kuotea kwenye timu hizo mbili. La kuotea tu.
Yaani amekosa shoot on target kwa Msalja huku apate hata la kuotea.
Yaani la kuotea lipatikane tu kwamba wote TP Mazembe wao hawapo, apate Yanga tu, abaki hata na golikipa. Apati goli hilo Yanga.
Umemzungumzia hapa Nabi na Gamondi, sio Yanga hiyo ambayo wewe ulikuwa unaijua. Ina maana wachezaji bado ni wale wale na bado wanachokifanya pengine kama kina utofauti ni kidogo sana na kile ambacho walikuwa wanakifanya nyuma. Huo utofauti unaoona wewe kwa Ramovic ni upi? Na kuondoka kwa Gamondi na ujio wa Ramovic ndio moja ya sababu ya Young Africans kuwa hivi ilivyo hivi sasa.
Mimi huyu mwalimu simuamini kwa sababu gani? Kile nikimwangalia simuelewi. Lakini dua zangu huenda na kurujuani tulizoomba ndio zinafanya kazi aendelee kuwepo hapa. Sasa tutaki tukuamshe tena. Atuamshe tena. Acha akae hivyo hivyo. Mimi nataka ikiwezekana abebe ule mzigo wote ule, awe mtu wa mwisho hivi hivi asitoke huku chini.
Yaani nafasi ya mwisho asing'ate.
Ile asitoke, ile asitoke.
Unakusudia nini?
Yaani Mungu anisikilize dua zangu na sala zangu leo ya Ijumaa. Yaani Yanga asitoke hata punje moja kwenye nafasi aliyokuwa nayo.
Yaani badala ya kuongoza ligi sasa anaongozwa kwenye
Abebe watu wamemkalia juu mabegani. Atafuta ngazi anapumzika hapo, watu wako juu tu. Ndio uwezo wake, kwa sababu huku ndo alikotoka, ndio alikokuwa maisha yake ya kuishi. Huku alikuja bahati mbaya tu kwa miaka miwili, lakini maisha ya Yanga ya kuishi ni huko huko anakoelekea, ndio huko huko.
Yaani kwamba anamudu sana shirikisho kuliko klabu bingwa au kusudia nini?
Sio kocha hawezi, sio kila bingwa, sio shirikisho. Brother, Yanga mnavyomzungumzia leo mpaka watoto walioko hapa ni miaka miwili tu, ile mwaka juzi na mwaka jana, lakini miaka yote Yanga hayumo. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hayo ndio maisha yake. Haiwezekani wewe ni samaki ukiishi majini uje uishi nchi kavu, utakufa tu.
Kwa kinachoendelea hivi sasa ni kwamba shabaha yao ya msimu unaona kama imeanza kulegalega au ni upepo tu, mambo yatakuwa sawa?
Mimi sitaki kuwaombea wawe sawa. Hilo mimi sitaki, la sawa sitaki. Wabaki kwenye maisha hayo waliokuwa nayo, ndio nataka, haya ndio sahihi.
Yaani wakiteseka wewe kwako furaha.
Sana. Sana sana sana.
Adui muombe
Yaani nataka nimtafute, nataka niende Magomeni kutafuta biriani, mtafute rafiki yangu nani wa Kurujuani, Mzee Magoma, tukae tuyatete kidogo kwa sababu kazi yake inaenda vizuri.
Yaani kinachofanyika ni kazi ya mzee.
Mtoto mkaidi adhabu yake ni kali.
Afaidi mpaka siku ya Idi.
No, mtoto mkaidi adhabu yake ni kali. Sababu inawezekana huyu mkumtuma aende mpaka fimbo.
Kwa hiyo nani aliyekaidi sasa?
Nani?
Aliyekaidi.
Watajua wenyewe tu, kwanza tuende kwanza mpaka mwisho wa safari, wao wenyewe watajua ni namna gani. Lakini sasa hivi madam wameshaanza kujijua kwamba waombee kwa Mungu, waende kwa wachungaji wakawaombe.
Kwenye joto kama hili unadhani wachezaji huwa wanazungumza nini hasa kwa uongozi ambao ndio eneo linaloongoza klabu, linaoongoza wachezaji?
Inategemea wao wenyewe walivyojituni ndio watakakwenda kulimaliza, lakini sisi turudi katika upande wetu, sisi tuna mikakati yetu mikubwa, kwa sababu Jafet, mimi sitaki, ninataka nikwambie ukweli kutoka moyoni. Swala la robo finali Simba sio story. Ili mimi nitalisema mpaka kufa. Robo finali Simba sio story. Story ya Simba ni nusu finali, ndio tukazungumza kule tunatoka. Lakini swala ya kupata pointi ngapi? Na mimi naomba Yanga akae pale kwa sababu rekodi ya Simba izidi kuwa namba 1 barani Afrika. Ya Simba kufungwa mechi mbili mfululizo nyumbani, alafu na kwenda wewe kwenda kuibuka kwenda robo finali. Rekodi hiyo katika Afrika ibaki kwenye timu ya Simba katika Afrika Mashariki na Kati, na hizi jangwa la Sahara tubaki sisi. Ule akae hapo alipokaa akae hivyo hivyo.
Vile vichaka ambavyo walivizungumza wanakwenda kuvifyeka, kuna watu walikuwa wamejificha kwenye vichaka. Hivi sasa hali unaionaje?
Tena wewe mtafuta Ally Kamwe na ndugu yake Mwalimu Yanga. Hivi vichaka muulize, hivi vichaka mmevifyeka au hamkufyeka? Mbona vichaka ndio vimezidi kuwa vikubwa zaidi kuliko hii? Huyo anaondoka safari ya maskini wa Mungu. Robo finali Yanga naisikia tu mwaka huu. Kwa mpira ule. Hata sisi tukijiunga watu wa station Yanga tunaifunga.
Wewe na mguu
Sasa kama golikipa anakwenda kunya mpira na akili yake mpaka akikumbuka yale magoli akili yake imeshaharibika, hayuko vizuri. Diallo kwa aache kwanza apumzike, hata wampe likizo, hata wampeleke sehemu akabadilishe maisha yake ndo arudi. Lakini kila kikaa golini, sasa hivi akikaa golini anabinya miguu namna hii, hataki kutanua miguu tena sasa hivi.
alinaweza likapita.
Anaogopa lile jambo lilikuwa ni baya.
Mzee Masatu, mara mwisho tumezungumza hapa, ulizungumza kuhusiana na mambo ya nje ya uwanja hayakamilishwi vizuri na yanainyima Simba Sports kile ambacho kinawapa furaha mashabiki. Kwa gemu ambayo mpo nayo Jumapili, hali unaitazamaje? Uko ndani unakutazama vipi? Lakini ninyi mashabiki mmejiandaa vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bahati nzuri safari tuna uongozi bora kabisa wa klabu ya Simba, ni wasikivu, wameshakaa vikao, wameshalimaliza hilo, tuko vizuri. Kilichobaki ni mashabiki wa Simba kwenda Benjamin William Mkapa. Benchi la ufundi liko sawa sawa, wachezaji wako sawa sawa, viongozi wako sawa sawa, mashabiki wa Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati, tunatakiwa sisi twende William Benjamin Mkapa tukajaze uwanja kama kawaida yetu.
Bravo, CS Sfaxien, timu ambayo imefungwa na Bravos, imefungwa na CS Constantine, inakuja kwa mnyama Simba Sports. Kwa matokeo aliyopata inaweza ikawapa hali kidogo ya amani kwamba mnaweza mkapata matokeo kulingana na mechi mbili zilizopita kwa upande wake.
Javyo nataka nikuhakikishie, na ndio maana niliumia sana mechi ile. Mechi timu zote zilizokuwa nazo kwenye grupu letu, hakuna timu tunayohofia hata moja. Ile nataka nikutoe mashaka, hakuna timu tunayohofia hata moja, hatuna. Ni bahati mbaya imetokea ile ya Algeria, lakini mechi ilikuwa imeshaisha, sikujua kama ni hali ya hewa ituasili au namna gani, lakini game ilikuwa imeshaisha. Lakini nataka kuhakikishia kwamba kosa hilo haliwezi kurudiwa tena, na sisi tunakwenda robo finali, ndio maisha yetu. Kwa hiyo sisi timu tulizokuwa nazo hatuna mashaka nazo hata kidogo. Bahati nzuri tumeshacheza nazo, tumecheza na Bravo tayari tulishamuona, tumekwenda kucheza na Constantine tumeshamuona. Huyu hapa ndio tunakuja kukutana naye, lakini kwa kuwa niko nyumbani dakika 15 zinatosha kumwangalia nini mfumo wake, nini uwezo wake, lakini uhakika wa kushinda hapa kupata pointi 3 nina uhakika wa 100%.
Mzee Masatu, hiyo tarehe 15 mnayo kwenda kucheza, litakuwa wazi dirisha la usajili. Tayari kwa Young Africans wao wamemtangaza Israel Mwenda, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwenu kuna yule ambaye mlikuwa mnamsubiria kwa hamu sana muda wake ufike, Elie Mpanzu. Achilia mbali huko, pia kuna zile tetesi ambazo zinamuimba sana Faisal Salum Feitoto. Kwa hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa zaidi na huyo mchezaji kutoka viunga vya Azam Football Club. Ni tuanzie hapa kwa Israel Patrick Mwenda, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye hivi sasa kandarasi yake imemalizika na yupo Young Africans, wamelamba dume.
Mimi sitaki kuwazungumzia kwa sababu wao wanaokota, wacha waendelee kuokota.
Lakini tunajua ndo hali yao waliokuwa nayo, kwa sababu hawezi kusajili mchezaji kutoka nje mpaka walipe ile milioni 800 ya Okra, kwa sababu wana barua mezani na barua hiyo hatujapata nyingine ya Yanga ya kuwalilizi waendelee kusajili. Kwa hiyo acha wakote ndani ndani hapa, ikiwezekana hata mimi waje kunichukua, niko tayari, nitakuwa tayari, lakini kikaa nyuma mimi, kwa sababu nitakuwa nikacheze namba 6, nikikaa nyuma nikiwa Diarra kaka narudisha golini, lazima nimfunge.
Au utawafia mzee Masatu? Sasa huwezi ukapata nafasi hiyo. Hapo hawezi. Umri wako miaka mingapi wewe?
Kwani Yanga si ndio umri unaotaka miaka 50 ndio wanasajili?
Hamna mchezaji wa miaka 50 pale.
Nani?
Miaka 50 pale.
Chama miaka mingapi? Chama miaka mingapi?
35, 4, 5.
Tufanye kwenye hesabu za uwiano. Zinawiana ziwiani?
Yaani kwenye 50.
Na 30 na kila zinawiana ziwiani.
Kwamba umri ulipunguzwa kwanza kucheza.
Wewe huwezi kuona kama imekata imebaki 20.
Yaani wewe unalingana umri na
30 inaingia kwenye 50 inakata inaacha kidogo, haiachi nusu. Huwezi kuona uwiano huo?
Wewe sura yako imeenda sana kuliko ya kwake.
Nakwambia umesema na 30.